Tunaposwali swala ya jamaa, kuna sura maamuma mwenye kumfuata imamu, sura mbili. Je, anaruhusiwa kusoma au haruhusiwi kusoma? Na kama anaruhusiwa kusoma, wakati gani anatakikana kusoma sura hizi? Katika hali hizi kuna sura ya kwanza au hali ya kwanza, yaani kwamba mtu hatakikani kusoma sura Alhamdu na sura yoyote ile inayofuata baada ya kuwa imamu anamfuata imamu. Hii ni wakati katika rakaa za swala swala ya rakaa mbili katika swala yoyote au tuseme swala zenye sauti, anaposwalisha imam swala ambapo inaitwa jahriya, anaposwali rakaa ya kwanza na ya pili, wewe hutakani kusoma, unamsikiliza imam. Nayo ni swala gani? Swala ya magharibi na ya isha na swala ya asubuhi. Imamu unamwacha, wewe unasikiliza tu, hiyo ndio inatakana. Jambo la pili, unatakikana kusoma sura hizi ikiwa wewe ni maamuma, ikiwa umeingia katika rakaa ya tatu na ya nne. Imamu umempata akiwa katika rakaa ya tatu au rakaa ya nne, yeye anasoma tasbihati al-arbaa, wewe unatakikana usome suratul Fatiha kwa sababu wewe na sura nyingine, kwa sababu wewe uko katika rakaa ya kwanza na ya pili. Wewe unatakikana kusoma katika swala zile, na hutakikani, lakini usitoe sauti, usipaze sauti. Imamu yuko kule na wewe pia unasoma kwa sauti, la, unasoma kwa sauti ya chini. Jambo la tatu, unaweza kusoma ama kwa sauti ya chini ikiwa imamu yuko katika swala hizo za jaharia ambazo anatakikana kutoa sauti, lakini wewe labda uko mbali, swala ni wenye kuswali nyuma ya imamu ni wengi, au imamu sauti yake iko chini. Swala ya asubuhi, swala ya magharibi na swala ya isha, haumsikii imamu sauti yake, unaruhusiwa kusoma kwa sauti ya chini ile sura na alhamdu, kwa sababu imamu haumsikii. Lakini kama unamsikia huruhusiwi kunini kusoma. Ama swala ya adhuhuri na alasiri, kwa vile pia sauti hatoi imamu na haruhusiwi kutoa sauti kusoma kwa sauti, wewe utamfuata na utakuwa huruhusiwi pia kusoma, ila tu utakuwa ukisoma dhikri, ima salawat au subhanallah, ndio unatakikana kusoma katika hizo rakaa ya kwanza na ya pili ikiwa mko pamoja na imam. Salawat.